It wasn't easy for me kuingia katika ndoa kwa sababu mahali nilikuwa katika huduma, nilikuwa mahali ambapo unajua ukiwa kwa madhabahu, wewe ni musician, unaimba, unaongoza maombi, nahubiri saa zingine. Ilikuwa inaonekana kama mahali prestigious sana. Nikawa ni kama kuna watu wengi sana wanakuwa attracted kwangu. So shida ambayo nilikuwa nayo ni ya kwamba kuna wadada wengi sana ambao walikuwa naomba. Unajua sasa hata kama unaomba mtu anaombaga ukiangalia. Sasa ukisikia story kama hizo sasa inafika mahali unasema no, naona ni kama huku hakuna. Kwa sababu unaona ni kama wote ni kama wako katika hiyo direction. Although sasa ni vile kulikuwa na watu fulani ambao walikuwa wanafanya hivyo, lakini si ati ni wote. Lakini sasa mimi kwangu naona sasa ni kama wote ni watu wa aina hiyo. Kuna siku moja nikahubiri, nikaongoza maombi. Baada ya kumaliza kukatokea dada moja, nikafikiria anatokea altar call. Alipotokea nikaenda sasa ndio niweze kumhudumia. Lakini kwa kushangaa aliniuliza, mbona unaogopaka kuniambia? Naona unaogopa kuniambia ati unanipenda na mimi sina shida, nimekuwa nikikungojea tu niambie unanipenda, tuone tupange mambo. Sasa nikashindwa sasa, huyu nilikuwa nafikiria ametokea altar call nimuombee. Kumbe sasa ni mambo ingine. Lakini Mungu akanipatia tu hekima, nikamwongelesha tu pole pole na nikaweza kumrelease. So vitu kama hizo zilikuwa mingi sana nikiwa kijana. But I thank God alinisaidia kusimama na sikupotea.
Sasa hapa after mmetangazwa kanisani, hao wengine hawakuleta vurugu, hao walikuwa wanaenda maombi nini?
Walileta vurugu sana kwa sababu hata kuna mmoja alileta shida mpaka nikaambia rafiki yangu aende aongee na yeye amweze kumuelewesha. Lakini aliniambia walipoenda kwa hoteli, walipokuwa anaongea, alishika glasi ya maji hivi na mkono mmoja akaivunja vunja na mkono mmoja kwa sababu ya ule uchungu ulikuwa ndani.
Don't miss a moment. Subscribe now and step into your breakthrough. Empowered by Grace, where miracles speak.